Na uvivio wa nyakati za mwisho tunazozungumzia hizi. Kiroho haikuwa mbinguni, ilikuwa ni nchi nzuri wa uamsho na uvivio wa nyakati za mwisho awapeleke. Kwa hivyo kwa kusudi hilo alilokuwa nalo, niliwaambia Yoshua alikuwa mwana maombi hodari. Amen. Na maombi yake yalisababisha awe na nguzo fulani katika maisha yake, na aliweza kumshawishi Mungu kwa maneno na Mungu akamsikiliza. Baba, leo ndaenda vitani, sawa? Jua lisimame. Tumeelewana? Bwana mseme amen. Mwezi, nyota zitulie, alafu niende vitani. Nikimaliza nitaondoka. Baba anasema kwa neno lako nimekubali. Hiyo nguzo unatakiwa kuwa nayo. Mambo mengine sio ya kwenda mlimani siku 40. Unatakiwa uombe uwe na hiyo nguzo kwako maishani mwako. Mengine unayaamuru yanatokea. Kwa sababu nguzo ya kiroho. Haujanielewa? Kuna vitu vingine havihitaji ukeshe siku 40 unaombea. Ukishaijenga nguzo inatumika kama fimbo kwenye maisha yako. Kuna vitu utaviamuru vifanyike bila shida. Sasa watakwambia kwani vitu gani hivi? Ndio maana watu wanapata pesa lakini maisha yao ni magumu. Kwa sababu vitu vingine vipo hawezi kununua kwa fedha. Hawajanielewa. Watu wanapata wake wazuri, waume wazuri, maisha ni magumu bado. Shida ni nini? Kuna vitu ambavyo wanaume hawawezi kusaidia, wanawake hawasaidii, ila ni Mungu peke yake. Kwa hivyo lazima uwe na mamlaka ya huyo Mungu ili uvisaidie, ujisaidie kwenye maisha yako. Haya. Naelekea mahali tena. Tumemaliza kuandika hiyo. Yoshua alikuwa anakwenda kuwakabidhi wana wa Israeli nchi ya asali na maziwa, nchi ya uamsho na uvivio wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu wanataka watumiwe eti kufanya makusudi kama hayo, alafu sio wana maombi. Mimi nimekuwa kwenye huduma hii siku sasa nyingi, na ndio huduma ya maisha yangu. Nikiambatana na watu wa aina yoyote kwenye huduma hii, wakishaacha maombi huwa wananisumbua. Wakishaacha tu kuomba, shida imeanza. Kwa sababu gani? Hii huduma huwezi kuifanya bila kuomba, tena sana huwezi. Hata naniuliza huduma gani? Kwenda kuambia watu warudi katika njia ya nani? Ya Bwana. Hiyo ni ngumu. Kama unawaambia watapata mandazi na magari, haina shida. Hiyo ni kitu chepesi. Unaweza kutunga tu hadithi ukaenda kurusha mtaani, watu wakakusikiliza. Na hata ukitaka kanisa hili lijae kwa dakika 5 unalijaza. Kwa ujinga huo unaweza ukafanya tu watu ukawachanganya, ukatafuta miujiza bandia, ukabumba, wakajaa hapa. Inawezekana. Lakini kwa sababu naijua hiyo njia, hii njia sio rahisi unavyofikiria. Lazima uombe sana. Na ukaandaa semina ambayo hujaiombea haifanikiwi. Kwa huduma ya namna hii. Kwa sababu lazima hiyo nguzo iwe imara. Nimeshaona watu wakiacha kuomba wanakuwa wasumbufu kwenye huduma. Wakiwa tu kuongea ongea, huduma imeharibika. Kwisha. Mama mchungaji, kiona mshirika anakuja kwako kila siku, nikwambie mambo ya fulani, ujue kanisa limeshaharibika. Limeshaanza kuvurugika. Hilo tafuteni tu namna ya kustaafu mapema. Limeshaharibika hilo. Ukishaanza watu maneno, kwisha. So wameacha kuo, sasa wanaongea. Na ndio nyumba huwa zinaharibika, hata ndoa zinaharibika hivyo hivyo. Watu kama wameokoka wanamjua Mungu, mambo mengine ni ya kuangalia na kuomba. Wakianza kuongea sana, anga linaharibika. Ni kwa sababu shetani hutumia maneno sana. Imeandikwa kwenye Mithali kwamba katika wingi wa maneno kuna mitego. Ukishafungua tu mdomo, anakurushia neno, mpe, unampa. Naye amerudisha, mmeshikana mashati. Kwisha. Hiyo ndoa haina amani tena. Mtasema shetani alikuja, mlimleta nini? Maneno yenu. Kwa hivyo unaona nguzo ya maombi ni imara, na nikufundisha tu kitu kidogo kuhusu wana maombi halisi, wale ambao wanatokana na Mungu kabisa. Tabia yao ya kwanza ni wapole na ni wanyenyekevu.
Hiyo wala usiulize. Mwana maombi wa kweli hata anavyoongea maneno yake ni unyenyekevu. Anavyoongea unasikia ananukia unyenyekevu. Namba 2, hawajui kushindana. Yaani hawezi kushindana na mtu yeyote kwa sababu mamlaka ya maombi huwezi kushindana na mtu. Ni amri, sawa? Ni kitu ambacho huwezi kushindana na mtu yeyote. Anaweza kuharibikiwa mtu kwa kushindana naye tu akaharibikiwa yeye na wewe ukaendelea na safari yako. Kwa hivyo unakuta sio washindanaji. Namba 3, watu ambao hawana maneno mengi. Yaani maneno maneno. Watu tu utawakuta kwenye hiyo sehemu ya maneno maneno. Hawa wana maombi kamili. Hata asikie la mtu hatoki nalo, haendi popote. Nasema ya kwenu mbaki nayo huko, anaendelea na maombi. Hana shida. Hawa ni wana maombi halisi. Hautawasikia ndio wanagonganisha watu. Takufundisha tu vitu ambavyo tuko vielewe. Hautasikia ndio wenye kulipua bomu makanisani huko kwenye vikao vyenu. Wana maombi kamili. Alafu ni watu wa kujitenga sana, kuwa na muda wa kuomba na kusoma Biblia. Kwa hivyo hata hana muda wa nzengo nzengo za maneno, hana muda huo. Hao ni wanaombi halisi. Kwa hivyo kama huna tabia hizo, ujue hiyo ni fake unayoiendesha, ni bandia. Na ndio maana wanasema Elia hata hawakujua anaishi wapi. Unajua Elia wa Agano la Kale hawakujua nyumba yake ni wapi. Walikuwa wanamuona tu mtaani na kichwa na napita. Mtu wa Mungu. Walikuwa hawajui anaishi wapi. Niulize, umesoma mahali ambapo wanasema Elia akaenda nyumbani kwake? Akaenda nyumbani kwao. Tunaona tu matendo yake alafu akatoweka. Sasa wengine wao mnasema pengine alidondoshwa mpaka akaachwa. Hakudondoshwa, alizaliwa na watu. Ila mfumo aliouishi ni ule wa kutokuchangamana, ndio maana yake. Alikuwa ni mtu wa kujitenga sana. Na alikuwa hana marafiki, maana alikuwa ni mtu wa moto. Mtu wa moto huwezi kuwa na marafiki kila mahali. Maana ukiingia unasikia wanasambaa wote, moto. Lakini kama wewe sio mtu wa moto, utachangamana na kila mtu, kila kona unakuwepo. Haujawahi kuona nguo ambayo inavaliwa na kila mwanamke Tanzania? Kuna nguo style moja inavaliwa na kila mtu. Na wewe ukivaa na wewe umekuwa kama wale. Ndio maana yake. Kiroho ukiona umejitenga na kukaa pembeni, uko sahihi. Uko vizuri. Kwa sababu huwezi kuchangamana na watu kama kweli umebeba kusudi la namna hiyo. Kwa hivyo utakuta wana maombi wazuri, hawana maneno. Hata ukimsikia, umesikia aliyotokea? Sijasikia hata. Hata kuta mwana maombi ana taarifa za mwilini, ujue huyu sio mwana maombi, kajiingize kwenye kundi la Mungu. Wana maombi wa kweli wanapata taarifa kwa njia ya roho peke yake. Na wanazihakikisha alafu wanazitoa. Lakini utakuta wengi wana ile mtindo wa dunia, ujue hiyo sio huduma sahihi ya maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana maombi kamili utawakuta kwenye eneo la utakatifu. Watu hao wanaishi maisha safi. Sasa huwezi kukaa mbele za Mungu unaendelea kufanya uzinzi, uasherati, uongo. Unafanyaje wakati unakaa mbele za Mungu? Uongo, wewe unakuwa unadanganya. Ukishakuwa mwana maombi kamili na utakatifu unaufikia kwa lazima. Sio kwa resma, kwa lazima. Kwa lazima. Yaani utauishi tu hata kama ulikuwa hutaki. Sio unamtafuta Mungu, utaanza kuishi maisha matakatifu. Maana kila kimwendeacho Mungu lazima kiwe kitakatifu. Naelekea mahali pa kumaliza. Leo sio ndefu sana. Alafu nipe simu yako niangalie muda. Tu mwenye simu yanipe. Sawa. Nataka nimalize muda sio mrefu sana. Tufanye mambo mengine kule. Tuyaweke sawa. Anasema Mungu anainua watu katika maombi na kiroho kabla ya kuwatuma kutimiza kusudi. Hii mnasema nitaingia kwenye huduma aniinue nikiwa kwenye huduma, sio mpango wa Mungu. Mungu anamuinua mtu kwenye maombi na kiroho kabla ya kufanya huduma. Eti andikeni alafu niwachekeshe kama mnaweza kucheka. Japo mimi sio mchekeshaji. Eti wewe ujaribu kufanya zoezi la urubani ukiwa na ndege hewani. Nisaidieni basi. Hamjanielewa. Eti mama, uingie kwenye ndege ikishafika hewani hujui kuendesha. Sasa kwanza ulianzaje kuiendesha?
Usiniulize swali hapo. Alafu umefika hewani ndio nataka kufanya zoezi la kutaka kuendesha kama unaweza ukaendesha hewani. Hii haipo. Kwa hivyo kuna watu wanataka waende waandaliwe wakiwa kwenye huduma. Niitwe apostle, niitwe prophet, niitwe evangelist, alafu nikiwa huko ndio niandaliwe. Ndio naona kanisa limeharibika. Alikuja madhabahuni akiwa bado anafanya ukahaba. Akaanza kuimba. Ninajua au sijui, basi mnajua kama ninajua au sijui. Yaani ana Samahani, nilikuwa najaribu style. Kama mnajua mtaniambia baadaye kwamba mtumishi unajua unaweza. Nilikuwa najaribu. Sasa hebu nisikilize. Haleluya. Huku anaimba, anaangalia mkaka wa kunasa ni nani? Anaangalia mkaka. Yaani yuko kwenye kazi hiyo hiyo, kwenye kazi nyingine kazi mbili kwa wakati. Huyu ameingia kwenye ukumbi kabla ya muda. Itakiwa amalize kwanza ukahaba. Akishamaliza hapa aje huku. Afanye ya huku akiwa ameacha ya huko. Sasa watu wengi wanakuja kutaka watengenezwe wakiwa ndani. Ndio maana niliwaambia hapa, mimi ukitaka kuja kufanya kazi kwenye madhabahu hii mpaka umetengenezwa kwanza. Ukiona sheria ni ngumu, makanisa yamezunguka hapa mengi, nenda huko. Sababu nitakupeleka hapa, tunataka utumike huko, unafanya zoezi lingine tena hapa hapo. Yaani mazoezi mawili wakati mmoja. Mungu huandaa watu katika maombi na kiroho kabla ya nini? Ya huduma. Bwana asifiwe. Sasa wakianza kufanyia zoezi hapa lingine na wakati ni huduma, wameshaivuruga madhabahu. Wanasema kuinajisi madhabahu ya Bwana. Na ndio makanisa mengi yanapata shida. Unagundua tayari kwaya nzima ina kitu kinaitwa zinaa nzima. Na ilianza ugonjwa na mtu huyu. Na hukutaka kujua kwamba hii madhabahu lazima waje watu waliokubalika. Alafu unakuta kwaya nzima na ndio kanisa lote. Unafukuzaje watu? Naanza kuwaza sasa, hawa nikitoa msimamo mkali wataenda wao? Niwaache tu, Bwana atawasaidia. Kanisa limekufa hilo. Limekufa kwa sababu huwezi kuwasaidia watu wameshaoza kiasi hicho. Au ukizungumza wanaondoka wote, wanahamia kanisa la pili na huko wanapewa na uongozi. Kwa sababu shida imekupata kwa kuwa watu hawa uliwaweka madhabahuni hawajaandaliwa. Baada ya kuokoka, kubali kuandaliwa. Naenda kumaliza. Maombi ya kina na neno halisi la Mungu ni nguzo kwa kuu ambayo Mungu hutumia kumwinua mtumishi wake. Andika hiyo. Maombi ya kina na neno halisi la nani? La Mungu. Ni nguzo ambayo Mungu hutumia kumwinua mtu. Unasoma neno sana alafu naomba sana. Vitu vingapi? Ukishakuwa imara hapo ndio nguzo kuu anayoitumia Mungu kukufanya kuwa mtumishi bora. Sio bora mtumishi, mtumishi bora. Na ndio maana alimwambia Yoshua ambaye alikuwa mwana maombi, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Sio, umeelewa? Tayari ni mwana maombi, alafu anamwambia kitabu cha Torati, neno maombi, neno maombi, neno maombi. Hapo ndipo Yoshua alipokuwa imara. Walipoenda katika ile nchi, wakaangalia nchi wakasema, tumeona sisi ni panzi, wale ni majitu. Lakini Yoshua alipoenda akaona vyema, akasema sisi tutawamaliza hao watu, tutachukua nchi. Kwa sababu alikuwa na neno na maombi, akawa mtu wa rohoni. Hivyo alipoenda kule kuchunguza hakuona cha kushindwa, aliona kushinda kwa sababu ya namna alivyokuwa katika maisha yake ya kiroho. Kwa hivyo Yoshua pia Mungu alimtengeneza kwa neno na maombi. Sawa sawa. Na mnakumbuka wakati Mungu anazungumza kuhusu Yoshua na Caleb, alisemaje? Wana wa Israeli wote walitoa habari mbaya kuhusu nchi ya Kanani. Lakini anasema Yoshua na Caleb mwana anasema hao ndio pia waliingia katika nchi ya Kanani kwa sababu walishika neno la Mungu na walikuwa ni watu wanaomba. Niseme kwa lugha rahisi, Mungu awabariki kwa kuelewa kwamba ndivyo Mungu huandaa watu.
Nimemaliza leo. Asubuhi kesho nitaendelea na faida ya maombi kabla ya kazi ya Mungu. Nitaangalia faida za maombi kabla, sio kabla ya kazi ya nani? Ya Mungu. Mungu akupe kuelewa. Tunaomba dakika chache sana niziangalie. Dakika kama 15 tu. Tunamaliza. Amen, tunaondoka. Haleluya. Mtu yeyote ambaye anasikia kuendelea na kambi la maombi hapa, hata ukitaka kuja usiku naruhusiwa kuja uombe. Amen. Ila hatupangi ratiba. Sawa sawa. Kwa sababu mnafundishwa sana, mfanyie zoezi mnachofundishwa. Asubuhi ukitaka kuja hapa saa 2 sio kosa. Malizana na mambo yako huko, njoo hapa saa 2. Uombe maombi masaa 2 kabla ya ibada. Ni nzuri hiyo pia. Sio lazima msubiriane mleje hapa saa 4. Wewe tengeneza mazingira yako mwenyewe. Amen. Haleluya. Mtu yeyote mwenye swali, muda huo nimeshautoa tu. Asubuhi saa 2 mpaka saa 4. Njoo uulize. Ujibiwe. Inawezekana kuna maswali unauliza na unashinda majibu kwa sababu hujauliza mahali sahihi. Unaruhusiwa kuja kuuliza ili kwamba upate majibu ya kile ambacho unataka kusikia na kujua. Amua kutengeneza nguzo imara ya maombi. Mimi ninaona faida yake. Yes, siku moja nilimwombea mgonjwa wa corona. Na walisema corona inakula watu wote, si ndio? Lakini kuna watu wengine haiwezi kuwala. Na alikuwa ni binamu yangu. Kafika sikia anaumwa na nikakaa naye tunakula meza moja tunaongea. Lakini akawa amelemewa. Ule ugonjwa unamvunja vunja mtu vipande. Amelemewa sana. Akawa hapumui vizuri, ana shida, yani amechoka viungo vyote. Akaniambia, Victor, mimi naumwa. Nikamwambia sasa nikuombee, si ndio? Akasema niombee sasa. Nikamwombea, akapiga magoti. Lakini nikamwambia tunaenda kesho mjini, uende ukapime. Uone ni kitu gani kisumbua. Alipoenda kupima anaambiwa corona. Na mimi nimekaa naye. Wanasema usishike alichokishika. Mimi nimeshika kila kitu, tunaongea hapo kila kitu. Na nilipokuwa naendelea Mungu akaniambia, wewe huwezi kuumwa corona, haiwezekani. Hivyo tu. Nikamwambia, sikumuuliza kwa nini, tukamaliza. Baadaye alikula malimao mengi sana, alikula nini, akaenda kule akapewa dawa nyingi mno, hivyo mpaka baadaye akajiweka karantini. Mimi nikasafiri nikamwacha, baadaye akawa amepona. Nataka kusema nini? Ukiishi maisha ya maombi vizuri, kuna vitu vingine utasikia tu duniani vinafanyika na kwako havitapita, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu huwa anakifanya kwa watu ambao wanadumu katika patakatifu kwenye maombi. Tena mbele za Bwana kwa dakika chache hizo 10 tu, umwambie Bwana, natengeneza nguzo ya maombi na nguzo ya neno katika maisha yangu. Jesus, I love you. Endelea kuomba. I love you, Jesus. Bless you. I give you glory. I worship you. Sikie mtu akiomba. Kuna mtu anawazawaza hivi. Yes, ni nguzo ya maombi tunatengeneza. I love you, Jesus. I love you, Lord. Tusingeweka hili jengo, hiyo nguzo, tungekuwa tumeshapata shida. Kwa hivyo nguzo inatakiwa iwepo katika maisha yako. Kwa sababu ya Bwana. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, my Lord. I give you glory, bless you. I worship you, bless you.
Haleluya! Hakuna jina kama la Yesu.
Weka nguzo ya maombi kwenye maisha yako.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki walikimbilia wakawa salama.
Inapendeza ukiweka nguzo.
Hakuna jina kama la Yesu chini ya jua. Hakuna jina kama la Yesu duniani na mbinguni. Hakuna jina
Tusimame kwa miguu yetu tumalize. Hebu simama tu mbele za Bwana, alafu uombe maombi ya shukrani kwa namna ambavyo Mungu amekufundisha mambo mengi. Nataka kusikia sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako alafu ushukuru sana. Inua sauti yako, nataka kusikia kumshukuru Mungu. Inua sauti yako kila mahali ulipo, umshukuru Bwana kwa namna ambavyo amekusaidia na amekufundisha sana. Umechoka sana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Hebu mshukuru Bwana. Mwambie asante. Umenipa siri za ajabu. Nilikuwa sijui. Hiyo njia wanapita watu wote ambao wana kusudi la Mungu. I bless your name. Hebu mshukuru Bwana. Bless your name. I love you, God. Inua sauti yako mshukuru Mungu. Father, we thank you. Father, we bless your name. We give you glory for every teaching that thou hast downloaded unto our hearts, that we may abide in you, we may live in your glory, we may understand your purposes and will. I thank you for everything you've done. We are so blessed to love you this day and to just worship you. We say thank you because you've spoken to our lives. You made us to be what we are this day, and you're helping us to be what you want us to be. Thank you, Jesus. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu nakubariki na kutukuza. Asante kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu nakubariki. Mama Mchungaji Andrea, tufungie kwa maombi.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti uliye hai, Baba, tazama vipindi vyote vya ibada umekuwa pamoja nasi, umetusaidia Baba. Roho Mtakatifu Baba, umekuwa pamoja na sisi Baba, tangia asubuhi mpaka majira haya jioni. Baba, umekuwa pamoja na sisi Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Baba kwa uwepo wako, tunakushukuru Baba hata kwa neno lako umemtumia mtumishi wako Baba, ameweza kulisha chakula cha kiroho Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante Baba. Tazama tunatoka malango haya Baba, uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu ukatembee pamoja na sisi Baba, ukatembee na sisi pamoja nao Baba, usituache wala usitupungukie, kwa damu yako Yesu Kristo Nazareti uliye hai.
Baba, hata watumishi wako tunaoacha mahali hapa Baba, ukawe pamoja nao, utufunike kwa damu yako, ututetee Baba, utukumbatie Baba kwenye mbawa zako Baba, usituache Baba, usitupungukie Baba. Hata ibada ya kesho Baba tunaileta mikononi mwako Baba, uwe pamoja na sisi Baba, ujidhihirishe kupitia haya maombi Baba, kupitia haya maombi Baba tukakuone. Tunaomba hayo machache kupitia jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Wabariki sana, tuonane wakati mwingine tena.